Nani aliyeleta huyo first born? Nani aliyeleta huyo second? Nani aliyeleta? Si mke wako. Kuna wakati kama akili yako iko timamu, hata kama mama amekukosea kiasi gani, ukikumbuka watoto tu useme wamekulipia deni. Yaani hata hasira nilizokuwa nazo nimekumbuka hawa watoto, nimesamehe. Yaani mimi nitarajia wanaume tufike mahali tuwaombee na wake zetu kwamba Mungu, kati ya watu watakaouona ufalme wako, naomba usimsahau na mke wangu akapumzike baada ya tabu zake. Kwa sababu wengine niliwahi kusema tunaishi kwenye nyumba kama miroboti fulani hivi. Huwezi kupika chai, huwezi kusonga ugali stima, huwezi kukata mboga, huwezi kukata vitunguu, huwezi kufua nguo, huwezi kutandika kitanda, hata kushusha neti. Mke wako akushushie, wewe unalala kama maiti yuko mochwari. Anakushushia, anafanya kila kitu. Yaani kila kitu mama anafanya. Alafu bado unasema huyu ni jobless. Bado unasema hana kazi. Wale tunao riski maisha yetu kwa ajili yao ndio wanaotuumiza. Poleni wa mama. Na mimi kwa niaba ya wanaume wote natubu. Mtu samehe. Vitu vingine tunafanya, nafikiri hata shetani mwenyewe anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yani unajua kuna watu wana sifa za kuwa mashetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani kuna vitu wanavifanya mpaka mapepo yenyewe yanasema pamoja na uchafu wetu, ila huyu baba. Huwezi kupata kaakili angalau kidogo kuona thamani ya mwenzako. Sauli alisahau Daudi ameriski maisha yake, akuliendea jitu ambayo makomando wake wote wamenywea, wote wamekaa kimya, alafu yeye ameenda amepambana nalo ameliua. Ungetamani Sauli amwekee sherehe huyu kijana, Sauli acelebrate, Sauli afurahi. Matokeo yake ndo anakwepa mkuki. Mama, pole kwa mikuki. Mmekwepa mikuki mingi kutoka kwa waume zenu. Asema sijui nilikosea. Yaani katika kuselect nilikuchagua wewe ambaye yani kwa kweli. Amekuzalisha watoto wengi mpaka umbo lako limeharibika, anaanza kusema she's not my type. Kweli? Wakati wewe mwenyewe ndio wakati unamuoa, si unamkumbuka ulivyo kalivyokuwa kabinti. Kako safi. Watu wazazi wako wamekalea. Kamekunywa supu na sausage hapo nyumbani. Kako vizuri. Ulikuwa unakodisha na magari ya watu ili uende ukakadanganye. Ulikuwa unakodisha na boda boda za watu unasema za kwangu. Kuna wakati unakakaribisha kwenye maduka ya watu unasema hii nayo ni yangu. Umekaoa, kameingia. Kana kwambia twende tukaone maduka, unasema maduka ya wapi? Niliyauza wakati wa harusi. Uliyauza wapi? Halafu leo hii ndio wakurudi kwanza kumsema vibaya kweli? Sisemi umeoa mwanamke ambaye hatakosea. Hakuna mwanamke asiyekosea duniani. Kwa sababu hata mama yao wa kwanza alikosea. Kuna wanaume wanasema nafikiri mke wangu huyu hakutoka kwa Bwana. Na Eva alitoka kwa nani? Si alitoka kwa Bwana akaletewa Adamu. Shughuli ilifanyikaje? Mke wako atakosea sana. Kuna vitu hatafanya kama vile ulivyokusudia. Lakini wakati mwingine kumbuka mema. Mungu wetu mwenyewe huwa tunamkumbusha kwa yale tuliyoyafanya. Unamwambia Bwana, hapa nimekosea, lakini kumbuka mema yangu. Nimewahi kufanya hivi na hivi na hivi. Kumbuka mema yangu. Yale mema niliyofanya yawe akiba. Yale mema niliyofanya ya kufanya ukumbuke, unisamee katika hili. Kama Mungu anakumbuka mema yetu, wewe unashindwaje kukumbuka mema ya mke wako? Nikisema hivi ndio wamama wametulia, anasema waambie baba. Kama vile wao ndio malaika wako safi, yani hawana shida yoyote. We ukikutana na mama ambaye kabibi ambako hakana self control, mwanaume utajuta. Kuna tubibi tukora, wakora.
Kabisa. Wamama unaendeleaje hapo nyumbani kwa mume wako? Unakumbuka hata mume wako alikokutoa? Mpaka leo hii una kiburi kwa mume wako, una kiburi, umesahau na ulikotokea. Kuna wengine wa mama mliolewa mkitokea vijijini. Kijijini kabisa, unavaa silipa moja ya bluu, nyingine ya kijani. Kichwani unasuka matuta. Hujui perfume, hujui lotion. Sabuni ile ile ya kuogea, ile ile ya kuoshea vyombo, ile ile ya kupaka. Yaani ukipishana na mtu unanukia sufuria. Watu wanasema huyu mbona ana harufu ya sufuria? Kumbe ni ile sabuni ulio. Ulikuwa ni maisha magumu. Lakini mume wako akasema huyu ni wife material huyu. Nikimweka sawa yuko vizuri, yuko sawa. Akakubeba akakuleta hapa mjini, akakupeleka saluni, ukajua na nini, yuko vizuri, kakununulia tunguo, ukaanza kupendeza nini, kakupa na capital, ukaanza mtaji, ukafanya biashara, mambo yamekunyokea. Siku hizi unaweza kusema mume wangu hafai. Umesahau kwamba hata mtaji, hiyo capital mume wako alikupa. Mume wako alipambana. Kuna wakati alilala porini anatafuta pesa kwa ajili ya familia. Aliteseka. Kazini kwake wanamtukana na vumilia. Sema kilichonileta hapa ni hela. Tukana ukimaliza mwisho wa mwezi nilipe salari. Amepambana. Kakuanzishia kasaruni, kakuanzishia kaduka, kakuanzishia mradi mbalimbali. Umefanya mambo yameshakuwa mazuri, unaanza kusema wakiitwa wanaume na wewe uje. Unaanza kumdharau. Unamuibia. Hivi ninavyoongea unajenga nyumba kwenu, mume wako hajui. Wale wale tuliowatendea mema ndio wanaotuumiza. Mume wako anajikaza. Niliwahi kusema ni vile wanaume huwezi kusema kokote. Hata ukinyanyaswa na mke wako unabana tu. Mama fulani anaendelea, ya yuko okay, ya. Lakini kumbe unateseka naye, ila kwa kumweka huna. Hakuna soko la kuuza wanawake wasumbufu, halipo. Kwa hiyo inabidi upambane naye. Eti wanaume unaweza kwenda polisi kusema polisi, sisi kule kwetu kituo cha polisi kina meza ya wanaoleta malalamiko ya familia zao. Unaweza ukaeleza jinsi mume wako anavyokutesa au mke wako anavyokutesa. Wengi wanaokwenda pale ni wamama tu. Kwa nini wanaume hawaendi? Unaanzaje? Yaani mtu kama mzee wangu pale eti ameenda pale kituoni anasema polisi, nimekuja kuna nini? My wife. Kwa ndio maana wanaume tunakufa na tai shingoni. Unanyanyaswa na mke wako, huna kwa kwenda. Msiwaone wamama hivi dunia yote imekaa upande wao. Unyanyasaji wa wamama. Nyie hamjafanya utafiti. Kuna wamama, kuna tubibi tunanyanyasa bwana zao. Tunanyanyasa huko majumbani. Ni vile manyumba yamejengwa kwa blocks sisi nini? Singejengwa kwa vioo tuwe tunaona maisha ya watu. Unaona kabisa baba amekunjwa na bibi yake. Nieleze. Nieleze. Unaona wamama wengine wakiwa hapa wapore, wakiwa kwenye ibada, amen, amen. Paka mume wake anasema ningepata bibi wa aina hii na nyumbani. Umekaa karibu na huyo bibi ya mtu Umeona jinsi alivyo mpole. Si unaweza ukafikiri huyu kwa kweli alitoka kwa Bwana. Mume wake ana enjoy kuwa naye. We! Kuna wanaume wanapanga safari, usifikiri wana safari. Akapumzike. Anasema nimesikia kuna msiba Kisii, kuna classmate wangu, yani tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana wa karibu. Amekufa, lazima niende nishiriki mazishi. Hakuna aliyekufa. Mazishi yako hapo nyumbani, anataka apumzike kule. Achukue rumu apumzike, ale, anywe supu, ale apumzike kidogo. Maana kamama pale nyumbani utafikiri kituo cha polisi. Kasumbufu. Kabibi kasumbufu. Kenya mnasema bibi. Wa mama Mnaishije na mume wako? Mume wako anaweza kaweka sherehe ya kumshukuru Mungu kuwa na wewe. Yaani akaweka celebration kwamba jamani, tunakumbuka maisha tuliyoanza na mke wangu, huu ni mwaka sasa wa 10. Kwa kweli huyu ndio katika wanawake bora duniani. Watu wengi wanavyoongea hivyo kwenye sherehe ni unafiki, unafiki mkubwa mpaka mbingu zinamhurumia. Utasikia yani, mke wangu tumepita kwenye mengi. Shikaga hiyo pointi ya tumepita kwenye mengi. Hayo mengine yote achana nayo. Shika hiyo ya tumepita kwenye mengi, tumepita kwenye mengi. Amen. Ndio. Kuna wamama, mfanyie mema na mema. Huyo bibi yako atakusema vibaya tu. Unamtenda yani ni tabu. Wale tuliowafanyia mema tulifikiri litani yake itakuwa mema, tumeambulia mikuki. Tumeambulia mikuki. Waulize wa baba ambao na wamama waliolea watoto wao kwa tabu, kwa shida, wakawasomesha kwa tabu, wakauza tu ng'ombe, wakauza tu proti. Na Kenya hii hakuna kitu cha thamani kama proti. Kwa sababu Kenya, niliwahi kusema siku moja, ni nchi ya ajabu kidogo. Yaani Kenya ni nchi ya ajabu sana. Yaani mimi mkiniambia nije kuishi Kenya siwezi. Ni nchi ya wababe. Ni nchi ya wenyewe. Wengine wote ni wasindikizaji tu. Kenya kumiliki ploti, wewe ni mwanaume kweli kweli, ni mwanamke kweli kweli. Kwa sababu ploti zote zimeshikwa na wenyewe. Wengine wa Kenya wote, wengi wao hawana ploti, hawana maeneo. Tanzania pamoja na umasikini wetu, lakini ardhi ni yetu wote. Unaweza ukaenda kijijini, kijijini kabisa, ukawaambia sina hela, sina chochote, nikatieni. Wakakukatia heka 10 kwa ulima kwa uwezo wako. Yaani siku ya kukuonyesha wanasimama kwenye miti. Unauona ule mti? Ndio mpaka wako. Unauona ule mwingine? Limaga hapa. Uvivu wako tu ndio utakao kufanya uwe maskini. Ndio maana Tanzania mtu maskini ana shamba. Lakini Kenya maskini ni maskini kweli. Kwa sababu akitema mate katemea shamba la watu. Nilifika mahali tulipita, tulikuwa na mtumishi, nauliza mbona nyumba za hapa zote ni full suti? Yaani zote ni za mabati. Wanasema wamejenga kwenye shamba la mwenyewe, wamepanga hapo, wajenge nyumba full suti, wasijenge nyumba za nani, kwa sababu anaweza kawaondoa wakati wote. Lakini mtu kashika maheka na maheka, unatembea kukatiza shamba la mtu kilomita kadhaa, ni eneo la mtu. Hii sio fair. Kenya ni yetu wote. Kwa nini milikiwe na watu wachache? Amen. Sasa pamoja na shida ya mashamba, baba yako aliuza ili usome. Pamoja na shida ya mashamba, baba yako aliuza ili upate capital ufanye biashara. Alijiriski bila kujua yeye mbele ataishije. Ameuza ng'ombe zote, ataishije? Ameuza mifugo, ataishije? Aliriski. Mawazo yake alijua ana invest kwa mtu mwenye akili timamu. Lakini kumbe kiumbe chenyewe ni wewe. Umesoma, umemaliza, umepata kazi, huna habari na wazazi wako kabisa. Unajenga nyumba, una rent za kurenti, watu wanapangisha, wanalala nyumba nzuri, zina maumeme, mastima, maji, kila kitu. Baba yako anakaa kwenye kanyumba kanamuuliza, we mzee, nikuue leo au nikuue kesho? Kanyumba kamekaa mkao wa kuua mtu. We mwenyewe ukienda kijijini hulali. Unasema nimekuja niwaone mara moja, nageuka. Unageukia kwenda wapi? Kaa wiki hapo kwenye yako kajumba na wewe kakuulize, kijana, nikuue leo au? Wazazi wako wanateseka. Unajengea nyumba nzuri wakae watu. Wewe unalala kitanda kizuri. Wazee wako wanalala tu vitanda utafikiri machela.
za kubebea maiti. Wanajifunika tu blanketi tumepotea na rangi. Hatuna kara kwamba kablanketi wakati kanatoka dukani kalikuwa na kara gani. Kameisha. Wazee wanateseka. Tusahani wanatolia, yani ni twa shida, tu plastiki plastiki, twingine tumetoboka, wanazuia na ugali mchuzi usiende, yani wako hapo. We umejaza misahani kwenye makabati, utafikiri showroom, yani iko mle michupa ya chai, sijui mitu gani, wengine mpaka TV ambazo za zamani zile zilikuwa na nani nyuma, umeyaondoa umeweka mafrati, lakini bado yale umeyaweka huko chumbani yamekaa, yanakuuma kuwapa wazee. Alafu tunasema waliookoka wanyoshe mikono, unanyosha. Wokovu upi? Wa Yesu Kristo au wa Yesu Yusto? Wokovu wa Yesu yupi? Yesu Kristo au habari Yesu? Wokovu kazi yake sio kuondoa dhambi pekee. Wokovu unaleta na akili. Wokovu unaleta na kujitambua. Wokovu na kufanya pia uwe mtu katikati ya watu anayepima na kuchakata mambo. Amen. Mama yako anateseka, we una migauni, una miblauzi, una minini, una miviatu, una minini. Mama yako anateseka. Siku moja nilisema kuna wazee wanavaa blauzi. Baba mzima anavaa blauzi, maana hajui mashati halisi ni yapi. Yeye akienda kule second hand, kule siku hizi wanauzia vile vipaza sauti, vile visipika vile. Wanamuuza 50, 50. Baba yako ndo anasikiliza 50. Maana ameuza tundizi twake kapata ka 100. Kondo atachukua kablauzi kamoja, wanasema mzee, hiyo sawa, hiyo shati hilo. Baba yako anavaa blouse, alafu wewe unapigilia pamba hapa, unapigilia nguo, utafikiria ni tuko kwenye show ya mavazi. Uko smart. Kaangalia wazazi wako sasa. Wanavaa nguo utafikiri wametoroka kwenye hospitali ya vichaa. Lakini ndio wamekuzaa wewe. Umerundika minguo yote iko ndani. Unashindwa hata kuikusanya kuipeleka kijijini watu wakavae. Nilisema siku moja roho ya umaskini imewaandama watu. Unaweza ukawa na mali lakini ukaishi maisha ya kimaskini. Nikasema kuna evidence ambazo utaziona elementi fulani za kwamba mimi na roho ya umaskini. Nilikwambia kama nguo unanunua zote unavaa mpaka inachanika, we ni masikini tu. Kawaida nguo ukivaa baada ya muda fulani wapelekee wengine wakamalizie. Amen. Umetumia sofa kwa muda fulani, zisafirishe ziende kijijini, Mungu akupe zingine mpya. Sasa wewe vitu vya kizamani viko humo ndani. Unatunza mpaka makopo ya perfume iliyoisha umeyaweka. Kiredio akuli na kulia umekiweka. Tochi za zamani za kufiatua umeiweka. Kiredio cha mbao cha zamani hakiwezi hata kulia umekitunza. Hiyo ni nyumba, ni jengo la maonyesho. Muulize jirani yako, kwenye uvungu wa kitanda umeweka nini? Kuna maviatu ya zamani, mengine yametatuka, mengine yamepangwa huko. Jamani. Alafu na wewe unapita barabarani, unaona vichaa wamekusanya makopo, unasema Bwana warehemu. Kichaa mwenyewe anasema wewe ni mwenzetu, sema tu staili za ukichaa ndio zimetofautiana. Lakini tumekusanya makopo na wewe makopo yako nyumbani. Ni thermos lilikufa mwaka juzi bado unalo. Ni hotpot mishikio ili ngoka unayo. Vikombe vina ngeu utafikiri vimetoka Ukraine kupigana na Russia. Viko hapo ndani unavyo. Alafu na wewe unawashangaa vichaa.
Kuna watu wanasema ningejua mahubiri kama haya nisingekuja. Na mimi naongea haya kwa sababu najua Kokonyo hawezi kusema. Haya mengine Kokonyo hawezi. Mzee wangu Kokonyo ni mzee yuko smart, ana select mahubiri, maana nyinyi ni watoto wake. Ako na nyie kutoka Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo lazima select. Na tukanisa tuko twingi, akiwa mbaya mmeng'oka. Kwa hiyo inabidi atumie busara kusema na nyie. Mimi hakuna cha busara, kesho naondoka. Amen. Naondoka. Hata mkisema hatukupi nauli, mtanipa. Tusitaniane, mtanipa nauli. Unanisikia rafiki yangu? Gari yangu mtaweka mafuta. Haleluya. Wangapi wanasema Mgogo urudi tu, hatuna namna, urudi tena. Hatusiponyosha nakuja. Haleluya. Nakuja. Haya maneno mengine hawezi kukwambia mtu mwingine. Mimi nina leseni ya kusema maneno magumu. Leseni ninayo. Ndio maana ukimchukia Mgogo dunia yote itakushangaa. Anasema huyo ana leseni kabisa. Naongea vitu vingine ambavyo wachungaji hawa hawezi kusema. Si unaona walivyo smart? Si umeona mchungaji akisimama hapa anaongea, yuko smart, yuko so selective, alafu kasuti kaleo kamekutoa. Kwa hiyo yani yuko vizuri, anaongea hapa word by word, ana sentence by sentence, anazipangilia mpaka unatamani aendelee. Sasa ndo